Sisi kama wanabunge la mwananchi ya Jacaranda, hii ndio bunge kubwa Kenya mzima, na wanasiasa wametutupa kwa hii bunge yetu. Mtu anataka kumpigia siasa, hajui unalala wapi, ukishikwa hataki kuangalia, unamaliza na mwili yako, hajui unakula nini.
Unakula nini? Yes.
Wewe ni kupigia tu simu endo niongelee, hajui ukitoka hapo utaenda kula nini.
Unakula mawe.
Mimi nataka kuambia wanasiasa, sisi kama watu wa Luo Nyanza, mwanasiasa mwenye anaweza simama na Wakenya ni mtu mmoja,
Yes, doctor.
Dr. Raymond Omollo.
PS mwenyewe.
Huyo ndio mtu ambaye hata saa hii statistics inasema kwa ma-PS wote, yeye ndiye ana lead kwa kazi, yeye ndiye anafanya kazi mzuri.
Yeye ndio anachapa kazi. Kabisa. Kabisa.
Hao wengine wanafuata tu upepo, ati nitapigiwa nikiwa na ODM suit.
Upepo.
Raundi tuko na nyinyi macho, na nyinyi viongozi wa Wajaluo, ati mtu mmoja akiinuka hivi muone tu ameanza kusaidia watu, mnaanza kufinya chini.
Yes. Mnafinya chini. Raymond.
Raymond Omollo raundi muwachane nayo.
Naita finywa.
Raymond Omollo raundi muwachane nayo.
Bora sipinge Raila.
Raymond Omollo ni mtu ambaye saa hii rekodi yake ni mzuri.
Safi.
Nimefuatilia huyo mtu ndiye anasimama hata na wanasiasa.
Yes.
Ukiangalia bunge ya Jeevanjee anasimama na watu.
Yeah.
Ukiangalia bunge ya Jacaranda anasimama na watu.
Bunge ya
Ukiangalia Kenya mzima anasimama na watu.
Raymond Power.
Sawa.
Power! Omollo.
Eh.
Raymond Omollo ndio mtu ambaye anaweza simama na watu.
Yes.
Na mimi nataka kuambia Raymond Omollo, kwa hizi bunge la mwananchi Kenya mzima, Jeevanjee, Jacaranda, AA, kuna wanabunge tofauti tofauti.
Kuja jaka.
Yes.
Kuna watu ambaye wamesoma kwa hizi bunge, kuna watu ambaye hawajasoma, kuna watu wenye wako katikati kama mimi.
Kabisa. Yes. Yes.
Round hii tumesikia February next year wanafanya recruitment ya polisi.
Tunakuomba Raymond.
Atuchukue.
Tunakuomba mheshimiwa wetu,
Raymond.
Chukue.
hii opportunity hatujawahi pata.
Yes, safi.
Eh.
Round hii tumepata.
Yes.
Tumia hiyo opportunity vizuri. Hata sisi pia machozi ndio tulikuwa tunalia, utupangusie machozi,
Ipanguswe kabisa Raymond.
Eh.
utembee kwa kila bunge kabisa, hata opportunity ya watu hata kama ni wawili wawili kila bunge,
Yes.
Mm.
uandike polisi.
Yes.
Hapa kwa bunge kuna mtu ambaye amesoma, kuna watu ambaye pia wako katikati, kuna watu hawajasoma.
Eh, wengi.
Kwa hivyo si lazima tupewe kazi sisi wote, lakini unaweza chagua hata watu wawili wenye wameenda shule uandike polisi.
Yes. Yes.
Eh.
Hata sisi tutakuwa tumefurahia, tuone ya kwamba sisi pia wanasiasa wanaturecognize.
Yes. Watu wetu
Musana
Kwa hivyo mimi naambia Raymond Omollo, kulingana na roho yako vile nakujua wewe, najua utasimama na sisi.
Wuod Kanyipir. Daktari.
Kitu ya pili, saa hizi, saa hii unaona, saa hii
Mchapakazi. Wewe ndio Mjaluo kwanza. Anatumia akili kwa serikali.
wakati wa Christmas imefika, hakuna
Hakuna kama wewe.
atupeko pesa.
hata mwanasiasa
Ambaye
Amekuja.
amepiga simu akauliza wale wajinga wenye wanaongeza siasa Jacaranda
Yes.
Wanajua wakati wa maandamano.
watakula Christmas aje? Wakati wa maandamano mnatumiwa gari 7
Atulete.
Yes.
na pesa na mawe gunia 7.
Eh. Hiyo ni ukweli.
Mimi nataka kuambia Raymond Omollo, simama na bunge la mwananchi Kenya mzima venye unafanya.
Ndio kiongozi wetu. Mchapakazi. Daktari.
Sisi pia tuko na mdomo, sisi pia tunajua kula Christmas.
PS. Raymond
Eh. Ni ukweli.
Simama na sisi under my docket.
Omollo. Ndio hiyo Raymond.
Mimi ni bunge prime minister na si Jacaranda peke yake.
Ni ukweli.
Dunia mzima.
Simama na hao wanabunge pia waende waserekee wakati wa Christmas.
Yes.
Eh.
Raymond Power, Raymond Power, Raymond Power.
Raymond Power.
Power.
Raymond Power.
Power.
Raymond Power.
Power.
Raymond Tialala.
Yeah.
Raymond Tialala.
Yeah.
Sisi watu wa bunge la mwananchi Jacaranda tumedeclare war.
Yes.
Yes.
Tumesema hivi in Luo Nyanza, tukiona mtu ambaye atakuwa anacheza na mtoto wetu Raymond Omollo,
Mtoto wetu tunakanyaga, ndio mtoto wetu.
Yeah.
huyo mtu tunamalizana naye kwa mchanga,
Yes.
Yeah.
kwa sababu Raymond Omollo tumeona watu ambaye amesaidia, tumeona watu ambaye Raymond Omollo amesaidia, tumeona watu Jeevanjee.
Yes. Yes.
Kuna kijana alikuwa mgonjwa akapelekwa hospitali, bili ilikuwa 1 million.
Yes.
Kijana akaenda akakwama hosi.
Yes.
Raymond Omollo ametoa hiyo 1 million akatoa kijana hosi, akamsimamia vile anaweza kula.
Power. Yes.
Raymond Omollo power.
Power.
Tunataka roho kama ya Raymond Omollo Luo Nyanza.
Tunataka Wajaluo kama Raymond.
Nyanza province kama tungepata viongozi tano kama Raymond Omollo, sasa hii Nyanza ingekuwa mbele.
Tungekuwa tumesonga. Mbele. Yes.
Lakini juu wenye tunapata ni mtu ambaye anaangalia niko na Raila, hiyo nitapewa free ticket.
Tapeli, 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 tapeli tu. Yes.
Naambia wanasiasa wa Luo Nyanza, wachane na Raymond Omollo Raudi.
Badilikeni tabia yenu. Ndio baba yetu.
Si ati mkiona mwanasiasa mwenye anainuka mnaslap anaingia chini.
Hatutakubali.
Raymond Omollo kuna roho ya kusaidia wananchi.
Yes.
Na mimi nataka kuambia Raymond Omollo,
Usiogope, usiogope.
saidia wanabunge.
Saidia wajane.
Wanabunge wanaumia.
Saidia vijana.
Kijana akijaribu tu kuinuka anafinywa.
Anafinywa. Raundi tunafinywa.
Calvin Okoth Gaucho akijaribu kuinuka anafinywa chini.
Anafinywa. ODM imetumia Gaucho vibaya muda mrefu.
Ati wewe hujasoma.
Wewe ndio umesaidia Gaucho.
Wakati wa maandamano Gaucho toka.
Yes.
Wakati wa maendeleo Gaucho anafinywa chini.
Hawaoni. Gaucho kuna kesi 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 kesi, kama si wewe kesi yake ingeisha.
Kesi anawekewa kesi yenye hata jui ati Gaucho ameandikiwa ati amerepwa mama 100,000.
Ati Kwani ako na nguvu gani?
Kwani yeye ni punda?
Hiyo ni uongo ya ODM.
Kwani yeye ni punda?
Kwani alitumia mkombero kilo ngapi?
Raymond Omollo, simama na Calvin Okoth Gaucho.
Kwani alitumia mkombero?
Ndio.
Hizo kesi zenye amewekewa juu wameona Raila anapanda ndege na Gaucho na Kasmuel, wanamwekea kesi zenye ziko ati Gaucho amerepwa mama 100,000.
Itolewe yote.
Kwani Gaucho ni punda?
Umekataa. Hata sisi ni wamama lakini tunakataa hiyo.
Raymond Omollo, mimi nakuomba kama kiongozi yetu, sisi pia tunataka kukutana na wewe
Tunakataa hiyo. Unaweza
Yes.
tuongee, tukuambie zile shida ambayo tunapitia Jacaranda, na sisi tunakuambia wakati wa nini February wakifanya recruitment, hata sisi hatuna kazi, tunashinda hapa Jacaranda tukiongeleza microphone.
Daktari mwenyewe. Tafadhali. Baadaye turushe mawe, wacha
Yes.
Juu hatuna kazi, badala ya kurusha mawe raundi, hata sisi pia tupewe nafasi, sisi pia tuende tukabiliane na Alshababu wenye wanakuja kuvamia Kenya.
turushe risasi. Turushe risasi. Yes.
Yes.
Makofi, makofi, makofi.
Hiyo ni ukweli.
Na
Hiyo ni ukweli.
juu ninajua utafanya hivyo Raymond Omollo.
Yes.
Mimi nakushukuru through Calvin Okoth Gaucho, kitu ambayo unafanyia Wakenya na wanasiasa wenye wamefinywa chini, zidi kutusaidia, Mungu atakubariki. Asante sana.
Amen.
Kabisa.
Amen.